Mtume sallallahu alayhi wasallam na Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala, mtu ambaye atakayesema Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu almanzila almuqarraba indak yawma alqiyama, atakayesema maneno haya, e Mwenyezi Mungu, salli ala Muhammadin, shusha rehma kwa Mtume Muhammad, wa anzilhu almanzila, na ikisha ukamweke yeye kwenye daraja almuqarrab, daraja ya mtu mwenye kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu, umuweke kwenye daraja hiyo almuqarrab indak, mwenye kukaribishwa kwako Mwenyezi Mungu, yauma alqiyama. Hii swala unatakiwa uiseme yote, Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu almanzila almuqarraba indaka yauma alqiyama. Inaishia hapo hapo, umemswalia mara moja. Ukiyasema maneno haya, wajabat lahu shafaati yauma alqiyama, huyo mtu atakuwa amewajibikiwa na shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wajabat lahu, imewajibika juu ya mtu huyo aliyosema maneno haya, shafaati, imewajibika shafaa yangu. Anayesema hivyo ni Bwana Mtume. Imewajibika shafaa yangu yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Kwa maana ni kwamba lazima Mtume akuombee siku ya Kiyama kwa wewe kuyasema maneno haya. Alafu haikuwekwa sharti ni kwamba useme usiku au mchana, jioni au subuhi, una njaa au umeshiba, una udhu au huna udhu, mara ngapi, zote hizo hazikusemwa. Kilichosemwa hapo ni nini? Ni wewe tu uyaseme maneno haya ukiwa kwenye hali yoyote ile, sema maneno haya, Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu almanzila almuqarrab yawma alqiyama wa anzilhu almanzila almuqarrab indak yawma alqiyama. Ukiyasema maneno haya tayari shafaa ya Mtume imethibiti juu yako. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Shifaun sharif. Qauluhu, kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema ibnai Adama, watoto wawili wa bwana Adam. Qila, ikasemekanwa lam yarid bihi mabnai Adama lisulbihi, kwa maana Mwenyezi Mungu hajakusudia kwa neno hili wale watoto wa Adamu waliotoka kwenye uti wake wa mgongo. Wa innama huma rajulani min bani Israil, isipokuwa hao ni watu wawili miongoni mwa wana wa Israeli. Walidha qila fi haqihim, na vile vile palisema maneno kwa haki yao kama hivyo. Min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala, yalisema maneno haya kwa wana wa Israeli pia, lakini kule kwa watoto wawili wa Adam pia naye alisema maneno kama hayo hayo. Kumbe huku kuna watu katika wana wa Israeli pia nayo waliuana wawili wa familia moja, lakini kule kwa Nabiullahi Adam wameuana, mmoja kamuua mwenzake katika familia ya mtu mmoja. Min ajli dhalika, kwa ajili hiyo, katabna ala bani Israila, tuliwaandikia, katabna, tuliwaandikia au tuliwafaradhia juu ya wana wa Israeli, annahu man qatala, juu ya kwamba mtu ambaye atakayeua, hukumu itakuja mbele, alaya hiyo eh? Lakini sahih, lakini jambo lililokuwa la sawa, au neno lililokuwa la sawasawa. Ma dhahaba ilaihi aljamhuru, jamhuru lmufassirin, ni ile njia walioipita kundi la wanawazuoni wa tafsiri. Min annahuma, kwamba hao watu wawili waliosemwa ibnai Adama ni akina nani? Min sulbihi, ni wale wale wawili waliotoka kwenye uti wa mgongo wa mzee Adam alayhi salatu wassalam. Yadullu alayhi qauluhu taala, kinachojulisha hapa kwamba hawa ni watoto wa Adamu mwenyewe ni kauli yake Mwenyezi Mungu inayosema fabaatha Allahu ghuraba, Mwenyezi Mungu akamtuma kunguru. Kunguru ni ndege, lakini ndege huyu ana mambo mazito, ana mambo makubwa, ana mambo ya ajabu. Ndege huyu kunguru ana kumbukumbu isiyokuwa ya kawaida. Kunguru anaweza akakuona leo hapa akakugundua, hata kama ukienda Zanzibar kutana naye anakugundua kwamba huyu nilimuona Arusha. Kunguru. Alafu kunguru Mungu kampa maarifa, tena maarifa makubwa. Kuna simulizi moja ilitokea, kuna maji yako kwenye mtungi, lakini maji yalivyokuwa kwenye mtungi, akijaribu ile kunguru kuyafuata hivi, anaona atatumbukia. Sasa akaona hila ni kufanyaje? Akachukua mawe, anachukua kijiwe anatumbukiza, akichukua kijiwe akitumbukiza, yale maji yanakuja juu, maana. Lakini mwisho akaona kipimo hiki nikiinama nitayakuta, na kweli alivyoinama akayakuta maji, kanywa, kisha akaenda zake. Hapa ametumia akili tu, na akili hii inawezekana hata binadamu anaweza akaikosa. Kwa ukiona maji yako mbali ya mtungi, unavunja mtungi ili upate maji. Ghuraban, Mwenyezi Mungu alimtuma nani? Kunguru. Alaya lianna alqatila lam yadri ma yasnauhu, kwani yule aliyeua hakujua ni kitu gani atafanya, bil maktuli, kumfanyia yule aliyeuawa. Keshamuua tayari, na huyu ndiye mtu wa kwanza kufa katika dunia hii. Mtu wa kwanza kufa ni huyu aliyeuawa na ndugu yake, na mtu wa kwanza kuua ni huyu aliyemuua ndugu yake. Kwa hivyo pale alipomshakusha kumuua, akawa sasa hajui afanyeje, ampeleke nyumbani au afanye fanye vipi, haelewi. Hata taallama min fi'li lghurab, mpaka akajifunza huyu binadamu akajifunza kitendo cha ghurab, kitendo cha kunguru alichokifanya. Kunguru kafanyaje? Tutue hapa hapa. Kunguru alichokifanya, kachimba chimba kishimo, kachimba shimo, kachimba shimo, kwa sababu na wao walikuja wawili na wakapigana pigana papa papa, mmoja kamuua mwenzake, yule anaangalia. Lakini yule alipokwisha kumuua kunguru mwenzake, akachimba, kafukua, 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 kamsogeza yule kunguru mwenzake, kamfukia, kisha huyo kaenda zake. Yule akapata somo, ala, hivi mimi nimeshindwa kweli kufanya kama kunguru? Kajilaumu mwenyewe, kajitoa akili mwenyewe kwamba mimi sina akili kuliko kunguru. Akajifunza. Kwa hiyo kunguru Mwenyezi Mungu hakumpa tu sura ya kupendeza, hakumpa sura ya kupendwa kunguru, lakini Mungu amempa maarifa mengi sana. Kuna kitabu kizima kimetungwa kwa ajili ya habari ya kunguru, maisha yake, hali zake, huruma yake. Na kunguru hamjami mama yake wala dada yake. Kunguru yana maana kwamba wanajuana kwenye ukoo kwamba huyu ni ukoo kadha, huu ni ukoo kadha, wanajuana kunguru, japo rangi zao zinafanana. Ukiwaona kunguru kuwatofautisha ni kazi sana.
Kuna kunguru aina mbili, kuna kunguru yule mwenye baka jeupe hapa, alafu kuna kunguru yeye mweusi mwili mzima. Wote hawa ni makunguru tu, na Mungu amewajalia hivyo. Ishi. Naam.
Hawa alipomuua ndugu yao, baba yuko wapi?
Bado wako hai, baba yao na mama yao wako hai.
Umelitambua hii mpaka nachanganyikiwa kuzika
Si walienda huko, kenda kamuulia huko, eh.
porini.
Tena kachukua jiwe kubwa ndo akamponda nalo kichwani, basi yule akawa amefariki. Allahumma ghanina bililmi wa zayyina bilhilmi wa jammilna bilafia wa karimna bitaqwa. Sallallahu.